Mr.
Sasa tena mna register media tena, kuna pesa ya media ingine.
Speaker, mwenye ametoka kwa floor ni mtu wa Murithi, tunajua. Na Babu Owino ni namba 2 Kenya mzima kwa maendeleo. Ndio tusidanganyana hapa. Babu Owino amefanya kazi. Kuna party ya MCA na kuna party ya MP. Kama Magoba ameshindwa kazi, msilaumu Babu Owino.
500. Eh, mwalimu, si ndio?
Tuelewane.
Sasa nikilipa 300.
Babu ni mwanaume juu ya wanaume. Magoba kama ameshindwa kazi, ile kalamu mlimwandika 2022 mumfute nayo 2027 aende nyumbani. Mwache kuchongoa Babu Owino. Na Babu Owino Invest imesema ya kwamba yeye ndio namba 2 akiongozwa na Ndindi Nyoro. Babu Owino amekuwa hapa juzi akipeana basari. Babu Owino alisema mzuri, amepewa pesa less, angepeana yote, na akasema atarudi kupeana hii Januari. Mnataka Babu Owino azae pesa? Azae pesa na Ruto amempea nusu. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, mimi ni mkaaji wa Nairobi, but mimi napenda watu wangu wa Kakamega County. Gavana wangu ni Barasa. Hakuna Barasa kitu amefanya Kakamega County.
Nuru, kuna swali kwa Wakenya.
Sawa.
Ningeuliza hivi, Mr. Speaker. Oh, nimesikia Nuru akisema ati kama Magoba hajafanya kazi tusiblame mtu. Ndio nilikuwa nauliza kazi ya MCA ni gani? Anieleze juu sijui.
Clarify kazi ya MCA na
Yes, juu sijui.
Sawa. Mimi kazi ya MCA ni kwa oversight, ni kusukuma. Nani uliza swali.
Na unasikia Ken aliniambia iko sawa. Mbona huyu jamaa anataka kunifrustrate?
Sio mambo ya leakage.
Ken, nimeenda ameniambia iko sawa.
Ken, sikia.
Iko sawa kama nishalipa 300.
Order, order, order.
Eh, juu
Acha Nuru ajibu swali.
Mimi najibu swali Mr.
nikipata time, nikipata tu pesa nimalizie, bora tu nimalizie.
Speaker.
Sasa yeye akaanza kusema wewe utakuwa hapa.
Mimi najibu swali venye Ken ameuliza.
Kuja Moino wa media wa rep.
Ameuliza kazi ya MCA ni nini? Kazi ya MCA ni ku oversight MP.
Bana, si nimelipa 300. Eh?
Order, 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 Nuru, order. Order, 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 Ken. Ken, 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 Ken. Order, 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 Nuru. Order, order, Nuru. Order, order, order. Order, Ken. Order. Ken, order, order.
Sasa wewe ndio speaker ama ule?
Order. Nuru. Nuru.
Oh.
Order, order. Order, we. We.
Mimi nimeuza hata the reason why nataka tu nimalize tu hiyo do kabisa nije hapa.
Wewe. Kazi ya MCA ku oversight the governor, not MP.
Sawa. Thank you for correcting me.
Na MP ana oversight the president, national government.
Sawa. Kazi ya MCA ni ku oversight governor. Asukume aambie governor kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Ili governor ale Magoba anaongeanga we nani kimbikimbi tafadhali. Give me a time when I'm speak, keep quiet. When I'm finished, come to the floor and attack me.
Nuru ongea.
Listen. Mr. Speaker, Magoba anaongeanga na governor, huyu governor Peoples direct. Ni nini amemwambia hapa leo Savana? Hakuna mtu atakwambia Magoba amefanya hii na amefanya hii amefanya. Kila mtu anasema Magoba must go, Magoba must go, Magoba must go. Hata huwezi pata mtu mmoja anasupport Magoba. Ukipata mtu mwenye anasupport Magoba ni yule alikuwa anakula huko ugali omena wa kikampeni, huyo ndiye anasupport Magoba. Lakini hata kama mimi Mluya, kwa mfano Devi ndiye angekuwa hata pia wa Magoba, alikuwa anatembea na nini hapa kikampeni, amepewa nini? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Mheshimiwa Magoba amefail Lower Savannah totally, na naongea mchana, na kama wewe ni gunsu wake nifate tupambane. Najua mko hapa mnakulanga huko ugali omena. Kujeni. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada nilikuwa nasema in Kakamega County, Barasa ndio governor, Mama Elsie women rep, MP Peter na Bulindo. Kwangu mahali natoka MCA anaitwa Sama Tingili. MP nani gavana Barasa, hakuna kitu amefanya Kakamega. Ile mradi yote Wycliffe Ambetsa Oparanya aliacha masoko kujengwa, stadium kujengwa. Juzi mmeona Kasongo akisomea investor mwenye amekuja kutengeneza Bukhungu Stadium. Barasa hakuna kitu anafanya. Ile kitu Barasa ako nayo, ukimkosoa unawekwa ndani, unapigwa viboko, ama uwekwe kwa buti upigwe viboko. Juzi nimekuwa Kakamega nikaambia Barasa, kama wewe ni mwanaume Tulikuwa na Kimbikimbi, tulikuwa na Kimbikimbi.
Tulikuwa na wewe. Ni ukweli. Eh. Ni ukweli, ni ukweli.
Nikaambia Barasa, kama wewe umekomaa uko na mayai mbili kama yangu, come and catch me.
Okanga! Okanga ulisema.
In simple English, come and arrest me. Come and arrest me. Barasa alishindwa.
Umeshinda Baraza na pesa.
Nimekaa nyumbani wiki moja, ninaambia Barasa, enough is enough. Unaweza tu mtu mwenye alifanya Barasa akawa gavana wa Kakamega ni huyu mzee wetu anaitwa Wycliffe Ambetsa
Atuoli
Ambetsa Oparanya
Oparanya.
na Atuoli.
Yeye ndiye na Atwoli.
Na Atwoli.
Yeye ndiye alifanya Barasa akawa gavana. Hata Barasa mmoja Wycliffe Ambetsa Oparanya alimkopesha 50 million, alimkula. Nikimalizia, Mr. Speaker, tulikuwa sawa, nimeelewa. Give me one minute please, kindly.
Give him one minute.
I beg, kindly. Nikimalizia hii barabara yetu hii ya Soweto hii tunaongea, mimi sijaiona president ana control nchi mzima, anasema barabara ijengwe na inapigwa viraka viraka. Injinia mwenye alipewa hii barabara lazima achimbue hiyo barabara yote atengeneze upya. Hatuwezi wekewa viraka na Kasongo. Kama Ruto alikubali last year, alikuwa anaitwa Zakayo. This year tunaenda na jina ya Kasongo, and I'm ready to come and adapt you. Thank you, I'm rest my case.
So.